Ni kwa muda sasa mrembo Wema Sepetu amekuwa akililia mtoto. Unafahamu kabisa amepambana kwa muda mrefu sana aweze kupata mtoto, na imekuwa ni shauku yake yeye pia siku moja aitwe mama. Lakini pia tumeona mashabiki na watu mbalimbali wakimwombea vile vile Wema Sepetu aweze kupata mtoto. Sasa juzi alikuwa na mahojiano kupitia Global TV, na wakati anafanya mahojiano, katikati ya interview Wema Sepetu akaanza kulia, na sababu kubwa ya kulia ni kwamba anasema kwenye kundi lake, unafahamu kabisa sasa hivi wana kundi lao wanaitwa Drama Queens, ambapo wanapatikana Wolper, Kajala, Uwoya, Aunt Ezekiel, Elizabeth Michael ama Lulu na Wema mwenyewe. Sasa katika kundi lao wote wale wenzake wana watoto, yani wamebahatika kupata watoto isipokuwa yeye peke yake ndio hana mtoto. Sasa hiyo situation inamfanya ajione mnyonge, unajua zile inamuumiza kiasi cha kwamba wakati anaelezea jambo hili akajikuta katikati ya mazungumzo akiwa anatokwa na machozi. Hebu tumsikilize hapa.
Experience hiyo kitu just juzi tulivyoenda kwenye, yani I will tell you this, kuna kitu kilikuwa kimenikaa hapa and hata wenzangu pia waliona. Tumekaa tuko kwenye pale kwenye ile meza, tuko mimi, Irene, Jackie, Auntie, Lulu, naona K akawa yuko na Paula. Kwa hiyo wamekaa like hivyo wanaongelea hizo mambo, then Lulu akawa anaongelea G and the fact that ame recently ndo amezaa, and I was just there, I was feeling so lost.
Sorry. Sorry, mom. Sorry. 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 Sorry.
I was feeling so lost.
Utapata. Utapata.
Nilikuwa nimekaa na it hurts.
Utapata.
Yani kuna muda nahisi kama vile maybe sitopata barikiwa, kwa sababu kama ni kuhangaika daima anahangaika, but
Utapata. Utapata mtoto, mi naamini.
so wakanihisi wakaona kama niko out of the picture. And nakumbuka Lulu akasema, "Mami, tunakuombea na wewe you'll experience this." And when she said it nikaanza kulia. Ah, nimechoka bana, nimechoka sana. Nime experience hiyo kitu just juzi tulivyoenda kwenye, yani I will tell you this, kuna kitu kilikuwa kimenikaa hapa ona. Tumekaa tuko kwenye pale kwenye ile meza, tuko mimi, Irene, Jackie, Auntie, Lulu, naona K akawa yuko na Paula. Kwa hiyo wamekaa like hivyo wanaongelea hizo mambo, then Lulu akawa anaongelea G and the fact that ame recently ndo amezaa, and I was just there, I was feeling so lost.
Sorry. Sorry, mom. Sorry. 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 Sorry.
I was feeling so lost.
Utapata. Utapata.
Nilikuwa nimekaa nawasikiliza, alafu siwezi kuwastopisha waongee, siwezi kuambia acheni.
Utapata.
It hurts. Yani kuna muda nahisi kama vile maybe sitopata barikiwa, kwa sababu kama ni kuhangaika daima anahangaika, but
Utapata. Utapata mtoto, mi naamini.
so wakanihisi wakaona kama niko out of the picture. And nakumbuka Lulu akasema, "Mami, tunakuombea na wewe you'll experience this." And when she said it nikaanza kulia. Ah, nimechoka bana, nimechoka sana.
Kwa hiyo hiko ndiko ambacho Wema Sepetu alikuwa akizungumza. Umemsikiliza mwenyewe hapo, na anasema wakati amekaa na wenzake pale, kila mmoja anazungumza kuhusu mtoto wake. Wolper anaongea kuhusu mtoto wake, Lulu anaongea kuhusu mtoto wake na wenzake wote. Sasa yeye akajihisi kama mnyonge, kama mpweke, umeona hivyo yani. Baadaye akaanza kulia, na unamsikia Wema hapo anasema kwamba amehangaika sana kila siku pengine aweze kupata mtoto, lakini imekuwa bado. Na kama unavyomsikiliza hapo ni kama ni mtu ambaye anakata tamaa, anasema amechoka kwa sababu ameshahangaika sana, lakini hakuna matokeo ambayo ameyapata. Lakini anasema Lulu akampa moyo kwamba ipo siku na wewe utapata mtoto, na wewe pia utazungumza kuhusu mtoto wako. Na kauli hiyo ya Lulu ikazidi kumuumiza Wema zaidi na ikaanza kumliza. Na anasema wakati anawasikiliza wanaongea kuhusu watoto wao, alikuwa anashindwa kuwaambia wasiongee, hawezi kuwanyamazisha, unaona. So ikabidi awasikilize, lakini ile hali ya kwamba anasikiliza Aunty Ezekiel anaongea kuhusu Kuki, Lulu anaongea kuhusu G, vile vile Wolper anaongea kuhusu P. Sasa hiyo hali inamfanya yeye mwenyewe aumie, anatamani siku moja pia aitwe mama. Kama nilivyokuambia ni kwa muda mrefu sana, lakini pia Wema amezungumza hapa, amekuwa akipambana kwa kila hali, kila kukicha, ili na yeye pia aweze kupata mtoto wake, lakini bado mpaka leo hajaweza kufanikiwa. Na ukimsikia hapo ni mtu ambaye anaona kabisa pengine hawezi, kwa sababu ameshapambana kwa kila njia, kwa kila hatua aweze kupata mtoto, lakini imekuwa ni ngumu sana kwake mpaka anafikia hatua hapo ana mwaga machozi. Ukiona mtu analia kwenye interview, jua kabisa ni kitu ambacho kimemgusa, kinamuumiza na anatamani siku moja aweze kuitwa mama. So umemsikiliza Wema Sepetu alivyoongea hapo kwa uchungu kabisa na kulia kuonyesha anatamani kupata mtoto. Nataka uniambie wewe una mtazamo gani kwa hili ambalo umelisikia hapa, lakini pia una lipi la kumwambia Wema Sepetu kumtia moyo? Nafahamu vile vile kuna watu wengi sana huko mtaani wamepambana kwa miaka mingi sana kutafuta mtoto, lakini leo wamefanikiwa kupata mtoto, japo wao pia walivunjika moyo wakasema hawawezi kupata watoto, lakini leo wana watoto wao. Mtu kama huyo una lipi la kumwambia Wema Sepetu ambaye yeye pia kwa muda mrefu anapambana aweze kupata mtoto? Unamwambia nini Wema Sepetu? Lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Nawasikiliza, alafu siwezi kuwastopisha waongee, siwezi kuambia acheni.
Oh yeah.
It hurts. Yani kuna muda nahisi kama vile maybe sitopata, barikiwa, kwa sababu kama ni kuhangaika daima anahangaika.
Utapata.
But
Utapata mtoto, mi naamini.
so wakanihisi, wakaona kama niko out of the picture. And nakumbuka Lulu akasema, "Mami, tunakuombea na wewe you will experience this." And when she said it, nikaanza kulia. Ah, nimechoka bana, nimechoka sana.